Siku ile rais alikuja hapa Isiolo, kama watu hawangepangiana fulani must go, fulani must go, tungekuwa na fursa ya kuambia rais shida yetu ya watu ya nini ya Isiolo. Ni mimi nimeona watu ya Isiolo wako na tabia mbaya sana, tabia ya kuambia mtu must go. Must go unaenda wapi? Must go ni kusema nini? Mimi niko na contract ya miaka 5 na watu ya nini? Hakuna mahali utanipeleka. Utaningoja miaka 5 ikiisha, utumie ballot kunipeleka nini? Si ni ukweli? Mimi naomba watu wa Isiolo tukue civilized people. Tukue nini? Tumeelewana? Mimi nilichaguliwa Nairobi miaka 15, 2002, 2007 mpaka 2013. Mjumbe yangu alikuwa anaitwa Ferdinand Waititu. Mimi sikuwa naelewana na Waititu. Lakini hatujawahi pangiana na Waititu kupigana nini? Nduru. Mimi sijawahi pangia Waititu kusema Waititu must go, na Waititu hawajawahi nipangia akisema Guyo must. Miaka yetu 5 ikaisha, wananchi wakanirudisha na wakapeleka Waititu nyumba. Kwa sababu wenye wako na nguvu ni wananchi watukufu wapendwa wa Isiolo nini? County. Na wale watu ambaye wako na ugonjwa ya ukabila. Mimi siwezi kuwa kabila yako. Tumeelewana? Na sio makosa yangu. Mimi ni Mungu ameniumba mahali niko. Tumeelewana? Na mimi sijaandikia Mungu apilike. Nikamwambia Mungu niumbe kwa kabila fulani. Aliona mimi nafaa kuwa kwa kabila fulani. And I'm proud to be that. Lakini jukumu yangu ni kuhakikisha nimefanyia kila mtu nini? Kazi. Sababu Isiolo haiendelei miaka nenda miaka rudi, ni siasa ya ushenzi ya nini? Ya ukabila. Mimi niliona wakati ya Doyo akiwa governor, alipangiwa kelele akaambiwa Doyo must. Si ni kweli? Doyo ameenda. Wewe maisha yako yamebadilika. Huyo mtu alikwambia upigie Doyo kelele, amefanya ile kitu Doyo hajafanya. Kuti akakuja. Kuti akafanya nini? Kuti alimaliza kitu moja Isiolo. Alihakikisha hakuna vita ya ukabila ndani ya nini? Ya Isiolo. Si ni kweli? Isiolo tunaishi kama manini? Mandugu. Hakuna mtu anachagua jirani, si ndio? Si ndio? Wewe unaweza kuwa Karayu hapo, jirani yako ni Sakuye, jirani yako ni Mmeru, jirani yako ni Mturkana. Ukichukia huyu mtu utapata jirani gani nyingine? Lazima tutumie akili. Tumeelewana? Na ni tabia mbaya sana viongozi wakikuja kutoka nje ambaye tunataka tuwaambie shida yetu, sisi tunasema must go. Mimi sikuwa na mpango ya kujitetea, lakini nilipoamka asubuhi nikiwa Garba, nikaona Isiolo County watu kama 100 wamelipwa wanakimbia na black card. Kayole must go. Na watu 100 ngapi? Watu 100 wanasema Kayole nyumbani kweli. Na umelipwa shilingi 200 200. Nikasema sasa wewe tuwafundishe hawa watu lesson. Kwa sababu hiyo kazi sisi tunajua. Lakini hatuta, kwa sababu ni kazi ya kukosa nidhamu. Ni kazi mbaya sana. Tumeelewana? Mimi nataka kuomba watu ya Bulapesa. Hata nyinyi nimeona hapa mkipigia MCA nini? Si ni ukweli? Si wewe ndio ulichagua yeye. Hata kama hukuchagua yeye, si ulipigia mwingine. Lakini amekuwa MCA, si ndio? Atamaliza miaka yake 2. Ulete ule mtu unataka. Sasa ipatie heshima. Network Isiolo County mahali iko na watu 100 sasa hii network ikufanya nini? Kuwekwa. Na hiyo network ilipitishwa na Professor Kindiki alipokuwa nini? Minister for Interior. Kama security what? Installation. Kwa sababu huwezi enda kupeleka network mahali kwa watu 100 kwa sababu it is not business wise viable. Isiolo County mahali hakuna stima yote. Kwa mfano kama Gafarsa imewekewa milioni 140 ya new what? Mini grid ya nini ya stima huko. Malkadaka imewekewa 98. Isiolo County mahali haina stima yote tutaweka. Mahali imebakishwa ni Sericho na tumekubaliana county tutaweka milioni 100, national government iongeze, Sericho pia iweze kupata mini grid, wasiweze kuitisha watu ya nini, watu ya kutoka Modogashe pande wengine. Tunaelewana jameni kweli? Sasa mimi nataka kuuliza nyinyi jameni, hiyo kazi mmesikia, wachana na ile kazi ya county. Ile ya serikali kuu mmesikia ni kazi ama sio kazi? Ruto amefanya kazi ama hajafanya? Sasa kama Ruto amefanya kazi, sisi tutasema must go ama tutasema must come? Tutasema aje? Must stay, si ndio? Ruto must finish his second term. Watu wa Isiolo mnakubaliana na mimi? Hebu nione kwa mkono.
Tunataka kuona rais akiwa Nairobi aone watu wa Isiolo wamesema atarudi term ya pili. Na mimi nataka kutoa leo ombi moja kwa viongozi ambayo wamechaguliwa katika Isiolo nini County. Na naomba kwa unyenyekevu sana. Hakuna mtu anajua atafika 2027. Mimi ni kijana mdogo, niko na energy, lakini sijui kama atafika 2020. Wengine ni wazee, hawajui kama watafika 2020. Biashara ya 2027 tufunge. Tumeelewana? Tushirikiane kuhudumia watu ya nini? Serikali ya Ruto imefanya kazi Isiolo ya kutosha. Tunaelewana? Mimi nataka kuambia serikali ya Ruto ile kazi imefanya kama serikali kuu. Isiolo County kwa muda wa miaka 50 ilikuwa na shida ngapi? Mbili. Ilikuwa na shida ya ukabila, vita ya ukabila na shida ya wizi ya mifugo ya nini? Ya ng'ombe. Banditry. Tunaelewana jameni? Kutoka serikali ya Ruto ingie, wizi ya ng'ombe imefanya nini? Imepungua kabisa. Haijamalizwa lakini imefanya nini? Imepungua kabisa. Ni ukweli ama ni uongo? Na mimi napenda kurudishia security team ya Isiolo kwa kazi mzuri ile wanafanya. Mambo ya SHA, mambo ya SHA. Mnajua SHA? Kama wewe uko na SHA, SHA inafanya ka? Na kama hujakata SHA saa hizi mahali uko uingie kwa simu uhakikishe umekata nini? SHA na SHIF. Tunaelewana watu wa Isiolo? Watu wa Oloolua tunaelewana? Nimesikia watu wakisema oh, rais anajua kutaja majina ya barabara, anasema barabara inaanza Isiolo, inaenda Kulamawe, inaenda Modogashe, inaenda wapi? Lakini nataka kuhakikishia watu ambaye hawatoki Isiolo, barabara ya Isiolo, Modogashe, Mandera Road iko kuendelea mzuri sana. Na baada ya miaka 3 hiyo barabara itakuwa imefanya nini? Ndio sisi wengine ambaye tunataka bibi ya 3 na ya 4 na ya 5 tufanye road trip ya kwenda wapi? Mandera, si ndio? Hautaki kwenda na mandege, tunataka kwenda road Tuende road trip, si ndio? Kwa hivyo President William Samoei Ruto amefanya kazi ya maana sana. Baada ya kuchaguliwa tulienda kwa rais, tukaenda kwa Murkomen. Iko mabarabara zilikuwa zimekoma hapa ndani ya Isiolo County miaka ngapi? 3. Miaka ngapi? Nilisikia wengine wakisema walileta hiyo barabara 2021. Mnajua budget ya serikali inakuanga aje? Cycle ya budget ya serikali inaanza June to June. Tunaelewana? June 2021 mpaka June 2022 ikifika, budget ya serikali inafanya nini? Kama kazi haijafanyika hiyo wakati, that means hakuna kazi ulikuwa umesukuma. Tunaelewana jameni? Tunajua hii ninaongea kwa sababu ya wale watu ambao wamezoea uo. Tumeelewana? Na mimi ningeomba viongozi wa kaunti hii, jukumu yetu ni kushikana kuhudumia watu wa Isiolo. Tukishikana tutafanya kazi mingi sana. So hiyo mabarabara yote ambayo ilikuwa imesimama ya Kera na Kura si imefanyika? Na ile imebakia sio kumaliziwa. Hospitali yetu iko na madawa ambayo inauzwa na KEMSA peke yake. Iko madawa hakuna kwa hospitali. Na hiyo madawa haiwezi kuwa mpaka KEMSA ifanye nini? Unajua sisi kazi yetu ni kununua. Unajua sheria ya Kenya inasema ununue dawa kutoka Tunaelewana? Kama KEMSA haina hiyo dawa, hauwezi nunua mahali ingi. Tunataka wale ambao wanatengeneza sheria, kina senator na kina mama county na wajumbe wa Isiolo North na wa Isiolo South, waende warekebishe hiyo sheria walipiti. Ndio ile madawa KEMSA haina, serikali za county ziweze kununua kutoka suppliers wengi. Tunaelewana jamani? Sasa mimi nataka kuuliza nyinyi jameni, hiyo kazi mmesikia, wachana na ile kazi ya county. Ile ya serikali kuu mmesikia ni kazi ama sio kazi? Ruto amefanya kazi ama hajafanya? Sasa kama Ruto amefanya kazi, sisi tutasema must go ama tutasema must come? Tutasema aje? Must stay, si ndio? Ruto must finish his second term. Watu wa Isiolo mnakubaliana na mimi? Hebu nione kwa mkono. Tunataka kuona rais akiwa Nairobi aone watu wa Isiolo wamesema atarudi term ya pili. Na mimi